Nini yale sema? Gari la kwanza, gari la pili, jeshi la upande wa nani? Wa adui. Magari hayo mawili yakashuka nyumbani, alafu wamejivalia. Wale ni mapepo, wale watu wale, jamani, wale watu wale wenye kuvaa hivi ni mapepo. Ona, mara ya kwanza nimeona hivyo, mara ya pili tena nikaona hivyo, wamevaa. Sasa mimi niko ndani naona hayo magari mawili yanashusha. Sasa wale wa mama wanasema hehe, leo lazima tule leo. Wanashusha masufuria, wanashusha mamichere, wanashusha mafuta, wanataka kumla nani? Mama Jonas. Hivi wanaweza kunila mimi? Wanaweza kumla Yesu? Maana Kristo yuko ndani yangu. Haleluya. Nampenda baba yangu. Nampenda nani? Maana Biblia inasema mmoja katika familia ana uwezo wa kuwalinda na wenzake. Watoto wangu shetani hawezi kuwala nyama. Haleluya, haleluya. Na ndio maana wakati mwingine wamekaa kiasara hasara. Haleluya, haleluya. Yesu atusaidie. Sasa basi nikaona, halafu wanashusha, wanashusha, wanashusha. Baadaye nikaja nikaitwa, wewe Mama Jonas? Nikasema unaitwa. Nikasema naitwa nini? Unaitwa mahakamani. Mahakama iko tu nje hapo, imetoka sijui wapi wapi, ikaja cha pale nje imekaa. Nikaenda, wakasema, alafu kule wale wa mama wanasema halo, pilipili usioila inakuwashia nini? Nashangaa, nasema sasa ndio wanasemaje? Maana sielewi. Wameshusha, wamekaa. Na mimi nimeenda mahakamani pale, nimekaa, nikaenda, wakasema wewe ndio Mama Jonas? Nikasema ndio. Haleluya. Yaani nakwambia Yesu aliyefufuka siku hii ya leo amefufuka na ushindi wote. Ni wewe tu. Amefufuka na nguvu zote, ni wewe tu. Haleluya. Ehe. Kwa nini umeharibu vitu vyetu? Nikasema vitu vya nani? Vya huyu mama kwenye nyumba yake. Nikasema mimi nilijifunza kitu hapo jamani, watumishi wa Bwana. Watu wakihitaji maombi usiende kwao, maana utakuwa umewafuata. Watu wakihitaji maombi waje kwako, waje kanisani. Mimi kama ningeenda kuomba nyumbani kwake wangesema umetufuata. Lakini mimi kesi yangu ilikuwa mimi sikumfuata huyu mama. Yeye mwenyewe alifanya nini? Alinifuata, na mimi ndio kazi zangu. Haleluya. Nikasema na mimi ndio kazi zangu, kwa sababu aliniambia ameokoka. Nikasema mama, si nilikuuliza? Nikasema umesema mme wako analeta. Je, wewe uliniambia nimeokoka, si ndio? Sasa nina kesi. Maana hiyo ndio kazi yangu. Haleluya, haleluya. Sasa umeharibu vitu vya thamani kubwa, vya gharama kubwa. Nikasema ndio kazi yangu, ndio kazi yangu. Mimi sikumfuata, yeye alinifuata. Alafu unajua kwenye hiyo mahakama niliyoko tunaongea, yani kachumba Mlango. Niliingiaje sijui. Hakana mlango, tofali mpaka juu kule, alafu moyo unadunda titi. Sasa hapa natokaje? Maana nazungusha macho sioni nini mlango, lakini kwa kuwa nina simba wa kabila la Yuda ndani yangu, haleluya, watamfunga. Wakasema, mmoja akasema, sasa wale wa mama, hehehe, mwana pilipili usioila ilikuwa inakuashia nini? Hapa hatuondoki, tule nyama. Naangalia wale nyama kutoka kwangu mimi. Hasa mama mmoja akaja akasema, basi tulikuwa tuna ng'ombe. Akasema basi toa yule ng'ombe. Nikasema ng'ombe wangu mimi. Haleluya. Halafu kumbuka ng'ombe ni nani? Ni mtu. Bwana Yesu atusaidie. Ukiona picha ya ng'ombe ni mtu. Sasa wakaeti wananifumbia mafumbo. Utamfumbia Roho Mtakatifu anayetambua mafumbo? Utoe ng'ombe. Nikasema ng'ombe wangu simtoi. Hasa wale hatuwezi kuondoka bila kula nyama hapa. Michele hii dada, unaiona dada, michele hii. Nikasema mtarudi nayo kama mlivyokuja nayo. Hapa hakuna nyama, hakuna ng'ombe, hakuna chochote, hakuna lolote. Alafu wale mahakimu wakakasirika, wakasema hivi huyu anajidai nini? Rohoni nasema na Yesu. Haleluya, haleluya. Mimi nakwambia kama una Yesu feki, ndugu yangu, unafanyaje? Uko kwenye kaloka, naangalia kulia kushoto, hakana dirisha, hakana mlango, juu kuna mabati. Sasa nasema niliingiaje hapa? Niliingiaje? Haleluya, haleluya. Baadaye wale wamekasirika, tumfanyeje sasa huyu? Tumfanyeje? Anajidai, hata haogopi, hatetemeki. Nikasema siwezi kutetemeka, maana nimewaambia hiyo ndio kazi yangu. Siwezi kuogopa, siwezi kutetemeka. Sasa yani wanang'ata meno, wanauma meno, tumfanyeje? Ghafla eti nikajifanya kama kandege. Kale kandege sijui humu Dodoma kama tu Kiswahili tunaitwa tule tundege mbayuwayu. Dodoma tu. Sasa tunafahamu ndege mbayuwayu wanaitwa. Labda wale waliokuwa wanawinda winda ndio wanajua tule tundege. Nikawa kama kandege mbayuwayu, nikatoka sha, niko juu, ghafla nimeanguka. Haleluya, haleluya. Sasa ndugu yangu, unaona faida za kuwa na Yesu. Hata siku ile na yenyewe ningefia wapi? Usingizini. Maana wamekuja na masufuria na mawali na kila kitu wamekuja nacho, lakini kwa sababu na Yesu. Haleluya, haleluya. Umeona kile kichwa nimesema litumie, tumia jina la Yesu kufufua mambo yako au kukomboa mambo yako. Tumia jina la Yesu. Yesu atusaidie.